Nifanye nini mimi Neli? Ee Mungu, wakati unanipa hili jaribu, haukufikiria juu ya hiki kiumbe ulichonibariki? Hivi ni kweli hautaki kilelewe na mama yake pamoja na baba yake? Haukufikiria juu ya uzito wa hisia zangu za kweli kwa Kilaka? Heri nife kuliko kuteseka kama hivi.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio.
Mke wangu, kwa nini unapenda kumkaribisha shetani wakati wa kutulia na kuzungumza na mume wako? Wewe uko bize na watu wengine. Mke wangu, unajua kama umebadilika sana.
Nimebadilika, nimekuwaje? Kuwa blue au mweusi?
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitua nuru mbele ya watu, lakini gizani niko peke yangu.
Wow. Maandiko yanasema mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, na wahenga wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Na Biblia tena inasema tuishi nanyi kwa akili. Unahisi ni upande upi unatufaa?
Bwana we, ungejua yote haya basi wewe ungesimama kama mwanaume na kunitimizia haki yangu mimi kama mwanamke. Yaani mimi sasa hivi nina furaha yangu huku, alafu wewe unataka kuiondoa. Naomba uniache.
Yaani mumeo yupo anazungumza, wewe uko bize na watu tena kwenye simu.
Boniface, nisikilize. Yaani sasa hivi kila mtu ataishi maisha yake. Nikienda kanisani nitasimama kama mke wa nabii, nitakutii, nitafanya kila kitu kama mke wa nabii. Ila nyumbani, yani unavyotaka ndo na mimi nataka. Yaani wewe ulianza, mimi ndo namaliza. Yaani kila mtu ataishi maisha yake. Sawa eh?
Anasema watu wa uhamiaji wamemruhusu vipi Marekani mpya akatize kwenye uwanja wetu? Kumbe ni wewe buda.
Yeah, sure.
Na Kiingereza tena. Sema mwanangu, da, umependeza. Inaonekana maisha ya mtaani rahisi sana.
Beni, maisha mazuri inawezekana dunia nzima hii, na hata rais akiamua kuuza nchi hii na kumpatia kila mtu hela aende akaishi popote pale anapotaka, inawezekana. Ni maamuzi tu.
Ni kweli, sema mwanangu, da, nimekutamania.
Ukichoka kufungiwa fungiwa kama mtungi wa gesi pale kwa mzee Makoti, njoo mtaani, nitakuonyesha njia. Wewe ni mtoto wa kiume Beni, na hata yule mzee Makoti umri umeshaenda sasa, muda wote yule anaweza kaparalyze. Abi na Neli utabaki wote wanakutegemea wewe, na wewe ni kaka wa familia.
Ni kweli. Njoo tuguse basi boli striker.
Ah, nachafua brandi, wewe ni brandi.
Nimeshakugundua wewe ni mwongo sana. Unanitengenezea viini macho ili nimchukie nabii wangu. Yaani unataka kutengeneza biashara yako kwa kuchafua watu.
Bantu, uko sahihi sana, lakini kuna kitu ambacho wewe ukitambui, ni kwamba unamtumikia binadamu na majini.
Ngoja nikushauri kitu kimoja. Kitu hiki kimoja. Jaribu kujifunza neno la Mungu na kuijenga imani yako.
Bantu, kati ya wewe na mimi ni nani ambaye anaupoteza muda? Na kama ungekuwa na imani na huyo unayemwamini, kwani hapa umefuata nini? Ah.
Dada Neli. We Neli. We Dada Neli. Neli. Kulalalala mchana unaitwa huku na mzee. We Neli. O, anavunja mlango ujue huu. Unaniletea dharau. Oa, nikivunja huu mlango na hoja kukupasua humo ndani. Kwamba usikii ninavyogonga. We Neli. Navunja moja. Fungua. Mbili, navunja. Tatu. Daniel, umepatwa na nini? Dada Abigaili. We Daniel. Dada Abigaili. Daniel amepata sijui na nini huko. Daniel. We Abigaili. Daniel.
Neli. Neli. We Neli wewe. Neli.
Baba! Baba!
Baba! We baba! Neli. Neli. Unaweza Yesu. Unaweza Yesu.
Wanakuumiza kichwa sana eh?
Akina nani?
Kilaka, mimi nafahamu kila kitu na naujua ukweli wote kwamba wewe ulikuwa na mahusiano na Neli, lakini mwenzako kaamua kukuzunguka, sasa hivi anatoka na Kisogo. Kilaka, mimi nimewaona zaidi ya mara mbili kama sio mara tatu, na huwa Neli anatoka na kwenda kwa kina Kisogo mara kadhaa, na kuna siku ametoka kaenda kwa kina Kisogo, hakumkuta Kisogo bali alimkuta Mgafu, na sio mara moja.
Kwa hiyo wewe umeshindwa kufanya mambo yako, uko bize unafuatilia mambo ya watu, si ndio?
Labda nikwambie kitu ambacho ukijui. Mimi sifuatilii mambo yao, bali mambo yao ndo yanazunguka kwenye anga zangu. Okay, tuachane na hayo. Vipi, wameshakupa sare au ikitoka ndo nije nikwambie?
Tumeitikia wito baba,
Najua wote mlitarajia uwepo wa kikao hiki na mna wazo angalau kidogo juu ya ajenda kuu.
Ndiyo baba, ni kuhusu tukio la dada Neli.
na unahitaji sisi tufiche hii siri ibaki humu humu ndani kama familia.
Hakika Mungu ni mkubwa, hamjakuwa kimwili tu, bali mpaka akili. Ingawa mpaka sasa sijajua sababu ya Neli kufanya hili. Hata kama ni mawazo, ina maana alishindwa kukushirikisha hata dadake kuhusu mambo ambaye anayapitia. Binti yangu, kwani huwa mnaishije hapa nyumbani? Hamuishi kwa ushirikiano kama nilivyowalea?
Hapana baba, hivi ndivyo ambavyo tunaishi, lakini katika hili sijajua ni kwa nini, maana hata mimi hajaniambia, amefumba mdomo kabisa. Sijaamini kama anaweza kutunza siri zinazomuumiza peke yake, hasa katika hichi kipindi chake cha ndoa, kwenye kipindi cha furaha na baraka.
Baba, mimi nina ombi moja kwako. Dada Neli akitoka hospitali usimuonyeshe hasira yako. Tusimuulize na tusimhukumu kwa alichokifanya, bali tumpe upendo mara mbili wa ule wa mwanzo, na hatimaye aweze kufunguka yeye mwenyewe.
Basi sawa, mnaweza mkaendelea na majukumu mengine, ila msisahau kuitunza hii siri, maana itakuwa aibu kwa kanisa na kwetu sote.
Sawa baba.
Mnaweza mkaendelea.
Unavyocheza sasa, utafikiri bwana harusi wa zamani akuwa amevaa suti na makorobasi.
Ah, ila mgafu nawe kwa chumvi. Unajua ile siku ambayo tulikuwa tunaingia pale inabidi tucheze step by step, step by step zinazofanana ili kuwavutia watu.
Ehe, mimi nimpata wazo, nitakuwa best man wako, yaani nitakaa nyuma yako.
Ila mgafu bado unanichekesha kwa sababu wewe hujaoa. Best man gani ambaye hajaoa? Yaani wewe kaa hapo niangalie mimi ninavyocheza na ujifunze iba step moja au mbili, ili siku tukienda kuangalia mchumba wangu Neli kwenye send off na ucheze ujumuike pamoja na mimi. Yaani unajua kaka, kwa sasa moyo wangu una utulivu, umetulia, umeninyong'onyesha hadi mwili wangu, yani umenifanya mpaka nimelegea. Yani hapa nilipo nimelegea. Da, hebu simama kwanza, njoo tucheze step moja hivi. Njoo, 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 njoo. Njoo. Nataka nikufundishe. Nataka nikufundishe style moja hivi ambayo tukienda kwenye send off tutacheza pamoja. Yani hapo sasa, yani sawa.
Sogea hapo, kuna jiwe hapo.
Ah, kuna jiwe. Sija likakung'oa kucha. Sasa angalia hii style. Haya. Ipo hivi, tunaanza moja, sawa? Unagusa chini moja, mbili, Tatu. Alafu hii tunaondoka sasa. Yaani hapo tutakuwa tunaruka kama machula. Ila sisi sio chula.
Naona kama mimi mshamba. Hiyo step mimi naijua. Na ninakushinda hata kuicheza. Wewe hata siku ya harusi baada ya kushangilia wewe na Neli wakawa wananishangilia mimi.
Haya sasa punguza sifa sasa twende. Haya twende. Moja, mbili. Sasa unashindwa.
Twende basi turudie mara pili.
Twende.
Twende. 1, 2, 3.
Moja, mbili, tatu.
Tunaondoka.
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 Sasa hiyo mbaya haifai sasa.
Hii ndo kali mpuzi wewe.
Kilaka, mbona unagonga mchana kweupe?
Beni, afadhali nimekuona yani.
Dada Abi ametoka, yupo kazini kwake, na humu ndani na dada Neli na baba. Ungeenda kichwa kichwa, sijui ingekuwaje.
Sawa sawa. Atachelewa sana kurudi.
Nafikiri hivyo, kwa maana kazini kwake ana oda za sare nyingi sana za watu kwa ajili ya harusi ya dada Neli. Si unajua harusi ya mtoto wa mzee wa kanisa haitaki kuharibiwa.
Okay, yeah, sawa. Sawa.
Nenda kajaribu kumfuata kazini kwake sasa.
Unajua Ndele, wakati mgumu unaopitia wewe si peke yako, unasababisha mpaka mimi nipitie wakati mgumu sana, kwa sababu kitu pekee kinachokuja ni kwamba siwezi nikawa mimi napata wakati mgumu, wewe unapata wakati mgumu na mimi niko karibu yako, alafu ni blaza wangu. Hili jambo litakuwa ni ngumu sana kwangu, unaelewa? Kwa hiyo jambo pekee na la busara hapo, huwa nawaza sana namna ya kutafutia tiba muhimu, tiba maalum ambayo itakufanya wewe ukae salama, unaelewa? Uondokane na hayo matatizo. Na usijua ni pombe, hapana. Leo na kitu kingine kipya kizuri. Ukipiga hicho, mimi nakwambia hayo matatizo utaona ya kawaida, utaona simple tu. Unaelewa? Kwa hiyo nimeandaa kitu kizuri, kitu kimoja yani special, unaelewa? Yaani kitu ambacho kinakufanya ukikipiga tu, yani ukitumia kile unajihisi uko dunia nyingine, sayari nyingine.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitoa nuru mbele ya watu, lakini